Wow, nichukue fursa hii nikukaribishe katika kipindi bora kabisa cha Grace na Asili Yangu, na pia nikusalimie kwa jina la Mwenyezi Mungu. Niseme nakupenda sana, niseme asalamu alaikum, na niseme kwamba hichi ni kipindi ambacho tunakifurahia kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa neema ya kufikia saa kama hii. Tulianza huko nyuma tukafunga tukamaliza, na sherehe imepita, na sasa tunaendelea na maisha. Basi yale tuliyoyafungia basi yaonekane kwenye maisha yetu, tuende nayo, yawe kweli yana reflect na kile tulikuwa tunakifanya, kwamba tutembee katika amani na upendo katika nchi yetu njema kabisa ambayo Mungu ametupa, na ametupa viongozi wema, viongozi wenye hekima. Tuwasapoti, tuendelee kuwaombea kama vile tulivyokuwa tunawaombea kwenye mfungo, na tuendelee kuwaombea siku hizo za mbele. Kumbuka kipindi ni Grace na Asili Yangu. Grace na Asili Yangu ni kipindi ambacho kinakuja kwako siku na saa kama hii katika runinga wako, na kinadhaminiwa na Grace Product. Naitwa Pastor Caesar, mzee wa neema, mkurugenzi wa Grace Product. Mungu anakupenda sana. Nakwenda break fupi, nikirejea nakwenda kukujuza mengi ambayo leo yatapatikana katika Grace na Asili Yangu. Kama nilivyokwisha kusema kwamba hichi ni kipindi cha amani, cha upendo kwa Watanzania, na tuonyeshe upendo. Lakini Grace na Asili Yangu vile vile inakuja kukuambia kwamba ni wakati wa kutumia bidhaa za asili ili kuonyesha asili yako, ili kuonyesha utanashati wako. Grace Product kama nilivyosema kwamba ni watengenezaji wa bidhaa bora kabisa za asili kama vile sabuni. Sabuni bora kabisa inaitwa Grace Zoa Zoa. Mtengenezaji wa lotion, lotion bora kabisa inaitwa Grace Organic Lotion, ambazo zipo za aina mbili, iko garlic and honey na Zoa Zoa. Garlic and honey ni lotion ambayo inatumika katika mwili na Zoa Zoa inatumika katika uso. Vile vile tunayo mafuta bora kabisa Grace Avocado Hair and Body Gardener. Ni mafuta ya nywele na ngozi, mafuta mazuri. Nywele zako kama zinapungua, ziko nyepesi, hazina mvuto, basi ni wakati wa kutumia mafuta hayo kujipaka katika nywele zako. Lakini zaidi sana ngozi yako unataka ing'ae vizuri, itulie, iwe inavutia, basi unajipaka mafuta hayo. Tumeenda mbali zaidi, tunayo mafuta ya watoto inaitwa Grace My Baby Gardener. Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta mazuri sana ya watoto. Kwanza yana harufu nzuri, yanapendeza. Mtoto ukimpaka anakuwa vizuri, anakuwa protected. Hata yale makorokoro ambayo yanaweza kumpata kwa sababu ya mtoto kucheza cheza huku na huku haiwezi kumkumba. Hasa kipindi hichi ambacho watoto wanakwenda kufungua shule, ni wakati wa kumnunulia mtoto wako sabuni za mafuta ya Grace Organic My Baby Gardener, ukamfungia kama parcel akaenda nayo shule, itakuwa ni bora sana. Lakini unamfungia vile vile na sabuni ya Zoa Zoa, sabuni ya Zoa Zoa na Grace Organic My Baby Gardener. Ukimfungia ile package, mtoto atakuwa na furaha wakati wote akiwa shuleni, atasoma hata bila kujiwashawasha na vitu kama hivyo. Lakini tuna shampoo bora kabisa ambayo inaitwa Grace Herbal Shampoo and Conditioner. Ni Grace ambayo ni shampoo ambayo iko 2 in 1, yani mbili kwa moja. Mbili kwa moja. Hivyo ukitumia ile shampoo huna haja ya kuwa na vitu viwili. Unatumia ile shampoo wakati huo unapata na conditioner, yani nywele yako inanyambulika vizuri. Tuna disinfectant kwa ajili ya vyoo, usafi wa vyooni bwana. Unajua nyumba choo, ukiwa na choo kilicho kisafi mambo yako yatakuwa mazuri. Chukua sabuni ni Grace Disinfectant ambayo ni disinfectant bora kabisa kwa ajili ya kusafisha vyoo vyako. Lakini zaidi sana sabuni ya kufulia ambayo inaitwa Grace Liquid Soap.
Iko madukani. Nenda kajipatia sabuni yako, ufulie nguo zako, ufulie kapeti, ufanye nini, mambo yako yanakuwa super sana. Leo yako mengi ambayo tuko kukujuza, lakini si mimi nitahusika kukujuza, wadau watahusika kukujuza. Yuko Uncle Jimmy, mnamfahamu, anajua kutembea, anajua kwenda huku na huku. Amesema this time eti alikuwa kifungoni, amefunguliwa. Hebu tumsikilize leo Uncle Jimmy, wamesema nini kuhusu bidhaa za Grace, Zoa Zoa, Organic Lotion, Hair and Body Gardener, Avocado, shampoo na kila kitu. Wanasema nini watumiaji? Maana bwana mwamba ngoma vutia kwake. Unaweza ukasema huyu jamaa bwana anavuta sana ngoma kwa sababu ana ya kwake. Hebu tuwasikilize wengine ambao ngoma sio ya kwao lakini wanazungumza. Karibu upate mashuhuda yaliyotulia. Mungu amekubariki sana katika kipindi bora cha Grace na Asili Yangu.
Nitoe asalamu alaikum kwa ndugu zangu wa Dar es Salaam, lakini pia niseme karibuni sana kwenye Grace na Asili Yangu. Kama kawaida yangu baada ya kifungo kirefu mwanaume nimerudi mtaani. Kama kawaida yangu huwa napita kwa ajili ya kuweza kuzungumza na watu wawili watatu kuhusiana na sabuni za Zoa Zoa, lakini pia kuhusiana na vipodozi ambavyo vinatengenezwa na kampuni ya Grace Product. Kama kawaida yangu leo niko mtaani nazungumza na watu wawili. Kaka, mambo vipi?
Sawa vipi kaka?
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri sana.
Mtaani kunasemaje?
Ah, tuko vizuri kabisa. Sikukuu ya Idi kama unavyoiona, tuko safi.
Uko vizuri? Wacha wewe. Hebu nikuulize swali moja bwana. Una taarifa ya sabuni ambayo imeingia, sio imeingia, yani kwa sasa ndio habari ya mjini, Zoa Zoa?
Ah, hiyo taarifa nayo na mimi naitumia.
Akaka sikiliza, kuna vitu ambavyo vya kusema vya ukweli. Yaani sio kwa sababu umeona TV hapa umesema unaifahamu.
Ah, yani naifahamu vizuri kabisa.
Bwana
Sabuni yangu. Ndo sabuni yangu naitumia.
Huyu jamaa hatari sana, nakwambia ndio sabuni yake. Hebu niambie, tuzungumze tu ukweli. Umetumia sabuni nyingi, lakini hii ni sabuni ambayo inatengenezwa na mazao, yani mazalia ya hapa nyumbani. Una kipi cha kusema kuhusiana na sabuni hii kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hapa?
Ndiyo. Sabuni hii kwanza na washauri wa Tanzania wote waitumie. Vile vile ni sabuni nzuri. Kwanza inafanya mtu unakuwa na muonekano mzuri, inasaidia ngozi inakuwa laini safi kwa muonekano. Inakufanya unakuwa na muonekano wako ule wa asili. Unaona? Kwa hiyo nawashauri wa Tanzania wote waitumie. Sisifii kwamba naisifia, ila mimi nimeitumia na imenisaidia. Sasa hivi inaonekana niko vizuri.
Unaonekana uko mtanashati.
Ya, kama nilivyo hivi.
Hatari sana ise. Sasa labda nikuulize ndugu yangu, kuna watu ambao wamekuwa na kasumba kutoka kutumia vitu vya asili, una kipi cha kusema?
Wale watu ambao walikopo wanavitumia labda kwa mashaka, na washauri sasa warudi. Vitu vya asili kama sabuni ya Zoa Zoa, yani ndio yenyewe.
Ndio mpango mzima.
Ndio mpango mzima kwa sasa.
Hatari sana wewe. Sasa najua una marafiki, najua una majirani, najua una ndugu, hata mpenzi unaye najua. Si kweli?
Kweli wa.
Sana. Kijana akose mpenzi.
Kama
Sasa hebu waambie kwamba watumie sabuni za Zoa, toa salamu kwao, lakini pia wape salamu kwamba watumie sabuni za Zoa Zoa.
sawa, kwanza kabisa natuma salamu kwa familia ya Mzee Mbolea iliyopo Tabata Segerea.
Ndio.
Alafu vile natuma kwa marafiki zangu wote. Kwanza wewe shemeji yako kwanza muache pembeni kwanza.
Sasa kwa nini mwache pembeni?
Ah bwana, ngoja hayo mambo kidogo yapo kwenye mchakato. Vile vile na washauri watumie sabuni. Yaani babu kubwa ndo habari ya mjini.
Ndio habari ya mjini.
Yaani kama hajatumia naomba watumie, watanipa majibu.
Sasa ngoja nikwambie, sabuni hizi zinapatikana kote madukani. Lakini hizi sabuni, ngoja nikupe tu siri moja. Kuna mtu ambaye tu kidogo naweza nikasema akili zake kidogo haziko sawa. Nataka nitoe elimu. Shika hii sabuni kwanza. Nataka nitoe elimu hapa. Tanzania, kama unanitazama, nitazame kwa makini sana. Wewe ni mama ama ni baba ama ni kijana, nitazame kwa makini sana hiki ambacho nakisema hapa. Hii sabuni ya Zoa Zoa ukiishika hivi, shika hapo. Shika hapo. Haya maandishi ya Zoa Zoa. Unaonaje? Kama kuna ugumu kama amevimba hivyo.
Kuna ugumu ugumu fulani.
Tunataka tuwasaidie Watanzania kwamba ukienda kununua sabuni ya Zoa Zoa popote, ukishika hivi, shika hivi. Umeona kama na nini?
Ya, kuna ugumu ugumu fulani.
Kuna ugumu ugumu fulani. Hiyo ni alama sahihi ya kukuonyesha kwamba hii ni sabuni original.
Sawa sawa.
Fungua hiyo sabuni ndani. Leo niko mtaani kama kawaida yangu, najidai mwanangu baada ya kifungo. Tari sana wewe. Liokoko vizuri? Safi sana. Umeona sasa, ukiishika hii sabuni, unaona rangi yake.
Umeona hii rangi yake? Hii ni rangi ambayo inaonekana kabisa ni tofauti na rangi ya huyo jamaa aliyotengeneza. Huyo jamaa alitengeneza ni rangi fulani, hata sitaki kulisema, ni rangi la ajabu. Lipo lipo tu, sawa? Halina mbele, halina nyuma. Umeona eh? Tuko vizuri eh?
Tuko sawa.
Tuko vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio alama sahihi ambayo unaweza ukaangalia na kujua kwamba hii ni sabuni original. Mimi niseme kitu kimoja tu Swaiba, asante sana kwa kunipa time yako, lakini tukumbushe jina lako tena.
Bwana, mimi naitwa Sande Joseph Mbolea.
Anaitwa Sande Joseph Mbolea, ila sio ile mbolea ya shambani.
Sande Joseph.
Huyu ni mtumiaji wa bidhaa ya Zoazoa. Asante sana Sande.
Asante sana kaka.
Mimi nataka tu niseme moja, japo umekataa kumwambia shemeji, mwambie basi hata shemeji atumie sabuni ya Zoazoa.
Ah, shemeji, eti shemeji bwana, mke wangu naomba endelee kutumia sabuni ya Zoazoa.
Zuri hilo.
Achana na haya masuala ya kizunguzungu. Mambo ya asili bwana.
Mambo ya asili, turudi nyumbani.
Mambo ya asili. Turudi nyumbani.
Basi sawa, mimi nakushukuru. Kama kawaida yangu nitaendelea kuzungumza na watu wawili hapa mtaani tukizungumziana na swala zima la sabuni ya Zoazoa. Endelea kuenjoy hapa hapa kwenye Grace na Asili Yangu.
Grace Organic My Baby Gardener ni mafuta bora ya kiasili kwa ajili ya mtoto wako. Yataifanya ngozi ya mwanao kuwa laini na nyororo wakati wote. Pia tumia sabuni bora ya asili ya Grace Zoa Zoa kwa afya na ung'avu wa ngozi yako wakati wote. Bidhaa hizi za Grace zinapatikana katika maduka yote nchini. Tumia bidhaa za asili kutoka Grace Products kwa ustawi wa familia yako. Kwa mawasiliano zaidi piga simu.
Kama kawaida yangu huwa ninajaribu kupita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kutafuta watu wawili wa kuzungumza, lakini ngoja niingie humu ndani leo supermarket kwa ajili ya kuweza kujua, je, tunaweza tukapata sabuni ya Zoazoa na je iko sehemu gani? Ongozana nami iliyoko kama kawaida yako baba. Tafuta sabuni ya Zoazoa, sabuni ya Zoazoa, sabuni ya Zoazoa, sabuni ya Zoazoa, Zoazoa, Zoazoa. Namtafuta Zoazoa. Ziko wapi? Nimeziona. Hey, huyu kaniambia ziko huku bwana. Ziko hapa. Dada, mambo?
Safi, mzima mzima.
Mzima. Unaitwa nani? Wewe unataka kunipotosha wewe bwana wewe. Ziari, ziko huku. Dada, unaitwa nani?
Mi naitwa Winnie.
Winnie. Nimekukuta unapanga panga hapa sabuni za Zoazoa, naona hapa kuna lotion ya hani. Wewe ni mtu huko humu ndani?
Mi ni mtumiaji wa Zoazoa.
Dada, nitake razi kweli.
Kweli mi ni mtumiaji. Si unaniona nilivyo.
Anakwambia yeye ni mtumiaji hatari sana yani. Hebu niambie. Wewe ni mtumiaji wa vipodozi najua vinavyotengenezwa na Grace, unaizungumzaje sabuni ya Zoazoa?
Sabuni ya Zoazoa ni nzuri. Kwanza la kwanza ukiwa na rashes zinatoa ule uchafu ule. Pia kama una mabaka mabaka ile inatoa pia. Unapaka mara tatu asubuhi, unaweza ukioga unatumia, mchana pia ukioga unatumia na usiku pia.
Yaani hii sabuni sio tiba, naomba ieleweke vizuri. Una muda gani toka unaitumia sabuni ya Zoazoa kabla tujeje kwenye lotion?
Hii Zoazoa siku nyingi sana nimeweza kutumia.
Kwa muda mrefu sana.
Kwa muda mrefu sana.
Sasa tuizungumzie lotion ya organic lotion honey. Una kipi cha kusema hapo? Najua ndo umefika pako.
Kwenye hii hapa organic honey, hii hapa natumia ya mwili. Ni mafuta ya mwili, ukipaka mwili unakuwa soft.
Na ni asili.
Na ni asili, imetengenezwa kwa vitu vya asili.
Okay.
Ndio hivyo.
Waambie Watanzania ambao kiukweli dada kama wewe ulivyo mweupe kama pera lakini sio lile la mtini. Waambie matumizi mazuri ya hii losheni kwamba una kipi cha kuambia. Maana Watanzania wagumu ndugu yangu kutumia vitu vya asili. Hebu waambie wasikie hapa.
Hii ni nzuri sana na washauri wa Tanzania watumie hii hapa. Ni nzuri sana, mtu atakuwa soft kama na mabaka mabaka, mfano kama sabuni anatumia anakuwa soft smooth. Alafu na hii hapa lotion ni ya mwili. Kuna hii hapa nyingine watatumia pia.
Mnapatikana wapi? Hapa ni wapi kwanza? Mimi sijui, mimi nimeingia tu.
Hapa ni Segerea. Segerea.
Segerea Zoazoa ipo?
Hey, ipo.
Hatari sana.
Ukipanda gari mfano unatoka labda nali Ubungo, unapata gari la kuja Segerea, Tabata Segerea mwisho. Unashuka stendi, ukishuka stendi unatembea hatua mbili mbele, duka utalipata huko. Au ukiuliza mtu tu mtaani mfano Viewpoint Supermarket wanakuonyesha.
Nini? Taja kwa taratibu, usitaje haraka haraka. Hii TV mwanawani.
Viewpoint. Kama hii hapa.
Aha, ndio Viewpoint.
Kwa akifika hapa anaipata vizuri, akiingia akiuliza Zoa Zoa anapata vizuri, akiuliza Hani anapata vizuri.
Hata akinikuta mimi hapa nampatia.
Wacha we. Asante sana dada yangu.
Aya, asante.
Mimi ni kutakia wakati mzuri, lakini asante kwa kuwa balozi mzuri kutokea hapa Segerea.
Aya, na mimi nashukuru pia, karibuni sana. Wakija wateja wangu nitawaelekeza na nyie pia mwambie kuwa zinapatikana huku.
Tuko kwenye msimu wa Sabasaba na kama kawaida yetu Grace na Asili Yangu huzunguka kwa ajili ya kuzungumza na watu wawili watatu, lakini pia kuweza kujua kile ambacho kinajiri kupitia bidhaa za Grace na Asili Yangu. Jambo moja zuri bwana, Rais Kagame aliweza kupita na kuweza kufanya mazungumzo na mmoja kati ya wauzaji wa bidhaa za Grace na Asili Yangu. Tutaka kujua mawili matatu kutoka kwenu, wauzaji wa bidhaa za Grace na Asili Yangu. Habari yako dada?
Nzuri.
Jina lako labda?
Mimi kwa jina naitwa Penina Bikaka.
Penina, wewe ni mmoja kati ya watu ambao mlipata bahati wakati Mheshimiwa Kagame, nimeona picha hapa ya Rais Kagame alipita akazungumza mawili matatu. Kitu gani wakati alipofika kwako alikuuliza ama ulimtambulisha kuhusiana na bidhaa za Grace na Asili Yangu?
Kwanza alipita, tulisalimiana, baada ya salamu nikaanza kumuintroduce, kumuelezea Grace inafanya nini na nini maana ya bidhaa za Grace. Niliweza kumuelezea kwanza tumeamua kutengeneza bidhaa za asili kutokana na kuwa bidhaa za kemikali kwanza kwa Tanzania zimepigwa marufuku.
Ndio.
Umeona? Na sisi tukiwa kama ni wadau wa afya, tunaopenda afya za Watanzania, nikaweza kumuelezea nini sabuni inafanya kazi na mafuta yanafanyaje kazi, lotion zinafanyaje kazi. Kweli alipenda, alionyesha kufurahia. Yeah.
Ulijisikiaje baada ya kumwona Rais Kagame akija kwako na kupata maelezo kutoka kwako? Ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri, niliona kwanza anathamini kazi za Watanzania wanazozifanya hasa wakiwa kama sisi wajasiriamali. Yeah.
Unaweza ukakumbuka ni vitu gani ambavyo vilimvutia katika bidhaa za Grace? Maana hapa naona kuna Zoazoa, kuna organic, kuna avocado. Nini hasa ambacho labda alijaribu hata kushika kuuliza?
Alivutiwa na vitu vyote kwa kweli. Vyote alivutiwa navyo. Maana nilikuwa nikimuelezea. Unajua mtu anapopenda kitu unamuona hata wewe mwenyewe unapomuelezea anakuwa attention kabisa kutaka kusikiliza ni nini na kinafanya kazi gani. Alipenda kwa kweli.
Kwa banda hili ambalo sasa liko hapa Sabasaba linapatikana wapi? Zoazoa.
Zoazoa sisi tupo banda la Maliasili na pia tupo banda la Mama Anna Mkapa. Yeah.
Kaka, habari yako?
Safi, habari za leo?
Pole sana.
Asante, tumesha.
Najua umekuja na watoto kwa ajili ya kuweza kuzunguka ili waweze kuona vitu vingi Sabasaba.
Sawa sawa, nimekuja kuangalia vitu lakini nimefurahishwa na vitu vya Sabasaba.
Ndio.
Nashukuru, lakini biashara naona imekuwa ngumu kidogo.
Nimeona umekuja umetafuta sabuni ya Zoazoa. Nini hasa kimekuvutia?
Hii sabuni inasaidia katika mwasho na nini na kila kitu.
Okay. Ni muda gani sasa toka unaitumia?
Kama miezi mitatu hivi.
Miezi mitatu? Haiwezekani.
Kweli.
Hongera sana.
Haya, asante.
Unaitwa baba nani?
Mimi naitwa Fadhili Mzena.
Fadhili?
Mzena.
Mambo? Oya. Mwanao anaitwa nani?
Anaitwa nani? Mansuri.
Mansuri. Naona ameshikilia puta, hataki kuongea.
Haya Mansuri, ongea.
Nisalimie Mansuri. Wengine mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Najma.
Najma. Pole, umechoka eh? Unaitwa nani?
Maliki.
Ma?
Malki.
Hongera sana.
Asante.
Mimi nikushukuru mzee wangu.
Na mimi nashukuru pia.
Asante, endelea kuenjoy.
Zidi kuonana.
Bado endelea kuzungumza na watu wawili watatu ambao wamefika. Mama unaitwa nani? Karibu, tunaitwa nani? Anaogopa TV eti. Unaitwa dada nani?
Naitwa Dada Monica.
Dada Monica, karibu sana.
Asante.
Umeshawahi kutumia hizi bidhaa za Zoazoa au ndio umeziona leo kupitia hapa Sabasaba?
Okay, nimeshai kutumia sabuni ya Zoazoa.
Tafadhali niambie ukweli.
Kweli kabisa ni nzuri sana. Ndio, inasaidia kukausha mafuta kwenye ngozi. Naipenda.
Unaipenda?
Ndio.
Waambie watazamaji ambao wanakutazama faida ambayo unaipata kutumia sabuni ya Zoazoa.
Unapotumia sabuni hii kwa kweli ngozi yako inakuwa kavu, inang'aa vizuri, unakuwa na ngozi yako ya asili. Ndio.
Ni kuna kemikali yoyote ambayo iko humu ndani?
Hakuna kemikali yoyote.
Ngoja bwana, mimi naona kama unanitania. Kweli hakuna kemikali yoyote?
Kweli hamna kemikali kwa sababu yenyewe inaonyesha kwamba kuna products za asili.
Okay.
Kwa mfano kuna wafikiri kuna vitu vingi vinaonekana hapa ni vya asili tu.
Okay. Dominico, umetokea wapi Dar es Salaam?
Mimi natokea Mbezi Beach.
Asante sana.
Asante.
Matangazo labda umesikia wapi ya Zoazoa?
Zozoa nanilia barabarani huko. Ndio.
Sasa mbwana shemeji yetu tunamchukulia nini?
Hapa mimi nitachukua sabuni.
Safi. Haya, yeye amesema tu kwamba anachukua sabuni. Umesikia? Anachukua sabuni. Anachukua sabuni. Mbwana amejipatia sabuni kutokea hapa Sabasaba. Kama kawaida yetu sisi Grace na Asili Yangu tunazungumza na watu wawili watatu ambao wanafika kwenye banda la Grace kwa ajili ya kujipatia sabuni ya Zoazoa, lakini pia kujipatia lotion pamoja na mafuta. Ni jambo zuri kuonekana mtanashati, ni jambo zuri kuonekana sura yako nzuri. So unakuwa una sura na chunusi imejaa sura nzima. Hatari sana hiyo. Mbwana najua utawadisia nyumbani.
Sawa sawa.
Asante sana, naendelea kuenjoy Sabasaba.
Ndio, nashukuru kwa huduma zenu.
Asante.
Haya, bye.
Mimi naendelea kuongea na watu wawili kuweza kupata maoni matatu mawili kutoka kwao. Dada, habari yako?
Nzuri.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther. Esther, samani, mimi na swali moja. Katika pita pita zangu samani, najua ulikuwa una busy kwa mahangaiko yako, labda unawahi kazini wapi. Unatumia sabuni ya Zoazoa?
Ya, natumia.
Dada, usinifiche tafadhali, niambie ukweli. James, habari yako bwana? Uko vizuri eh? Safi. Unatumia sabuni ya Zoazoa?
Yeah, natumia.
Hebu niambie kama kweli umewahi kutumia sabuni ya Zoazoa. Kitu gani ambacho umekiona kwenye sabuni ya Zoazoa?
Sabuni ya Zoazoa kwanza nasema ni sabuni nzuri sana, so ni sabuni ya asili ambayo haina chemical, hauwezi ukatumia ikakuchubua ama ikakuweka hapa una alama hii hapo una alama hii, hapana.
Ndio. Ndio. Kama misabuni mengine yenye chemical.
Ukitumia yani kila mtu anakuona yani huyu anajichubua. Sabuni ya Zoazoa ni nzuri sana kwa sababu imetengenezwa kwa njia ya asili.
Safi.
Alafu ukitumia yani kama una pimples, yani ukitumia utaona kwa muda mchache kama uso unakakamaa hivi, lakini vile unavyofanya inafyonza, inatoa ile mafuta. Alafu kama baada ya siku 3 ama 4 hivi, yani unajikuta ule uharibifu wote ambao yes, unakuwa uko smooth, yani uko safi kama unavyoniona.
Unakuwa smooth. Dada hatari sana wewe. Niambie, unawaambia nini warembo wadada wengine ambao wamekuwa wakitumia vipodozi vyenye kemikali ambavyo kila siku serikali inapiga kelele kuviacha? Nini wito wako kwa ajili ya hawa madada, lakini pia hata wakaka vile vile?
Wito wangu kwamba jamani, wasihangaike na vipodozi vingine, vimara vinawakunja ngozi, vinaweka alama, mambo yote jamani, Zoazoa.
Nipe tano, nipe tano, nipe tano.
Jamani, mambo yote kwenye Zoazoa. Na washauri wa dada wa mama,
Kuna neno zuri nataka uitumie mpango mzima Zoazoa, nipe hilo.
yani mpango mzima Zoazoa.
Ndio.
Kwa hiyo jamani, watumie Zoazoa.
Ndio.
Zoazoa ni sabuni nzuri, haichubui, yani haikuharibu ngozi yako. Kwa hiyo yani unakuwa uko safi kwa kitu asili.
Hebu waambie watumie salamu zako ndugu zako wale wa mkoani. Mkoa wapi wewe?
Shinyanga.
Waambie Shinyanga wanakuona sasa hivi. Waambie jamani, na waombeni huko Shinyanga mlipo mtafute sabuni ya Zoazoa. Waambie.
Jamani, nawaombeni ndugu zangu wa Shinyanga,
Wale pale wanakutazama pale, waambie.
tutafute sabuni ya Zoazoa.
Ndio.
Yaani mambo yote hapo kwenye Zoazoa, uharibiki ngozi, utagombana na mume wako, labda umejikunja sura umefanyaje, hapana.
Wacha wewe.
Yaani Zoazoa ni mpango mzima.
Mimi naomba tu niseme asante dada yangu, nikuache uhai. Najua ulikuwa na mihangaiko yako, lakini pia nitoe tu nataka salamu ya upendeleo. Una mchumba? Una rafiki wa kiume? Usimtaje jina. Yupo?
Yeah.
Basi mwambie tunaomba utumie sabuni ya Zoazoa.
Naomba utumie sabuni ya Zoazoa.
Message sent. Basi enjoy dada yangu, asante sana.
Okay, bye.
Haya. Kama kawaida yangu mimi nisema ni mtaani, najaribu kuzungumza na watu wawili watatu kuhusiana na sabuni ya Zoazoa. Umenipenda? Kama unanipenda nicheke kwenye Instagram Uncle Jimmy Tem, lakini pia unaweza kwenda kwenye page yetu ya Grace Vipodozi Instagram ukaweza kuona products zote za Zoazoa, lakini ukasema chochote kuhusiana na Zoazoa. Wakati mwingine tutakutana mtaani kama kawaida yangu. Hodi wapi tena?
Huku. Ah, sawa basi jema. Bye.
Wow. Unajua kama nilivyokusema hapo nyuma, mwamba ngoma vutia kwake. Sasa wakafikiri kwamba ngoma yangu hayo naivuta iwaambike kwa sababu ni yangu. Lakini safari hii waliosema maneno si mimi, ni wengine kabisa wadau. Umemsikiliza Jimmy akiwa Dar es Salaam anasema Zoa Zoa ndio mpango mzima, sio lotion, sio sabuni, sio shampoo, vyote anasema hayo ndio mambo mpango mzima. Kwa hiyo wewe nikwambie, chukua hatua kutafuta sabuni hii, iko kwenye maduka ya vipodozi. Ukienda kwenye maduka ya vipodozi utapata. Mawakala wetu kwa wale ambao wanauza maduka wanataka wapate bidhaa zetu mko mikoani, namba za nani, maeneo ya mawakala inaonekana hapo kwenye scroll zinapita. Nenda kwenye hayo maeneo uweze kujipatia bidhaa bora kabisa za Grace. Lakini pia sisi wenyewe Grace Product tunapatikana pale Ilala Boma, Dar es Salaam, Ilala Boma, Mwalimu House, ghorofa ya 8. Narudia pole pole. Tupo Dar es Salaam, Ilala Bomani, Mwalimu House, ghorofa ya 8. Ukifika pale moja kwa moja utatukuta sisi wenyewe. Utamkuta Dr. Elizabeth, Dr. Grace atazungumza na wewe, atakupa bidhaa iliyo bora, utajipatia bidhaa bora kabisa. Mungu amekubariki sana. Usiache kumwambia mwenzio kuhusu bidhaa bora kabisa za Grace Product. Nimekwisha kuzitaja hapo nyuma, lakini si mbaya nikaendelea kuzisema tena. Grace Zoa Zoa Manjano Soap ni sabuni bora ukiogea. Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja. Ukiwa bado hujaogea sabuni ya Grace Zoa Zoa, bado hujaoga. Inawezekana unajaribisha kuoga, especially kwa wale ambao wanaishi kwenye maji ya chumvi. Maji ya chumvi ni challenge, kutumia sabuni ni challenge, lakini Grace imeonyesha uwezo mkubwa kabisa wa kuweza kutumika kwenye maji yenye chumvi kali. Chumvi kali, nikisema chumvi kali maana yake chumvi ambayo unaweza hata ukachukua ile maji ukapikia mboga ikawa sawa sawa. Lakini ukitumia Grace Zoa Zoa mambo yanakuwa sawa sawa, ngozi yako inakuwa sawa sawa, mambo yanakwenda. Umemsikia dada anasema nilikuwa na mabaka mabaka yote yameondoka. Yaani ni mpango mzima, unakuwa super. Lakini zaidi sana mafuta ya avocado, Grace Avocado Hair and Body Gardener kwa ajili ya ngozi na nywele yako. Lakini Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoa Zoa, hizo ni lotion za kiasili zilizotengenezwa na mazao ya asili. Ukizitumia ngozi yako inakuwa bora kwa sababu umetumia bidhaa za asili, zinaenda zinatengeneza collagen kwa upya kwa kutumia mambo ya asili tu. Tumesema tuna shampoo, nywele haikai vizuri, inawasha, inafanya nini? Tumia shampoo hiyo. Ukioshea mambo yako yanakuwa mazuri kabisa. Lakini zaidi sana usafi wa ndani, disinfectant, safisha nyumba ing'ae, itulie, choo king'ae kiwe vizuri, lakini nguo pia kufulia, Grace Liquid Soap. Yote huo ni mpango mzima, ni jopo zima la bidhaa za Grace Product. Mungu amekubariki sana kuwa mdau wa Grace Product. Kipindi ni Grace na Asili Yangu. Tukutane wiki ijayo saa na wakati kama huu. Assalamu alaikum.
Ni kwa neema yako sisi tumepata wokovu. Oh. Ni kwa neema yako.